Welcome back on Kwea TV.
Barua kutoka kaburini. Sura ya kwanza. E. Kwanza kabisa kabla sijaendelea na hii simulizi ni waombe samahani sana, majukumu ya kifamilia yalinibama. Ndiyo maana hamjaniona kwa muda. Ila msiache kulaiki na kusubscribe ili nipate kusonga mbele. Mji wa Namtaka ulikuwa kimya usiku ule. Upepo ulipita taratibu kwenye mitaa yenye taa chache, ukipiga milango na madirisha ya nyumba za zamani. Mariam alikaa sebuleni kwake, akipiga kahawa ya baridi aliyosahau kunywa. Saa ukutani ilibisha mara mbili, saa 8 kamili usiku. Alikuwa peke yake. Ukimya wa nyumba ulimkumbusha mara kwa mara upweke aliouzoea tangu kifo cha kaka yake Musa miaka 5 iliyopita. Kila usiku, kumbukumbu ya ajali ya kaka yake ilimrudia, gari lililogongana na lori, polisi wakisema lilikuwa kosa la dereva, na miili kuchukuliwa hospitali bila nafasi ya kuuliza maswali mengi. Mara ghafla, mlango wake ukagongwa. Si kwa nguvu, bali mpigo wa ajabu, wa taratibu, kana kwamba mtu alikuwa anasita. "Ni nani saa hizi?" Mariam aliuliza kwa sauti ya chini, moyo wake ukipiga kwa kasi. Aliposogea na kufungua mlango, hakukuwa na mtu. Barabara ilikuwa tupu, upepo pekee ukipuliza karatasi kwenye barabara. Lakini chini ya mlango wake kulikuwa na bahasha nyeupe, safi kana kwamba imeachwa kwa makusudi. Akiwa na mikono inayotetemeka, aliichukua. Jina lake Mariam liliandikwa juu yake kwa mwandiko aliyoufahamu mara moja, mwandiko wa kaka yake Musa. Alisogea haraka mezani, akafungua bahasha. Karatasi yenye harufu ya moshi na udongo ilitoka. Mistari michache iliandikwa ndani. "Dada yangu mpendwa Mariam, usishtuke. Najua nilikufa, lakini bado nina jambo la kukuambia. Kifo changu hakikuwa ajali. Kuna mtu alihusika. Usimwamini yeyote. Barua zaidi zitakuja. Musa." Mariam alihisi damu ikimganda mwilini. Barua ikaanguka mezani, lakini hakuweza kuondoa macho yake kwenye maandishi hayo. Mikono yake ikatetemeka, macho yakijaa machozi. Lazima ni ndoto, haiwezekani, alijisemea. Lakini maandiko yale yalikuwa halisi. Huu ulikuwa mwandiko wa Musa. Hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kuiga mstari ule wa AM uliokuwa wa pekee sana, wala nukta ndogo aliyokuwa akiweka mwishoni mwa kila sentensi. Akatoka nje haraka, akatazama barabarani. Hakukuwa na mtu. Taa pekee za barabara zilipiga mwanga hafifu na upepo ukabeba ukimya mzito. Ndipo Mariam akajua maisha yake ya kawaida yalikuwa yamevunjika. Kitu au mtu alikuwa anawasiliana naye kutoka kaburini. Mariam hakulala usiku ule. Alikaa kitini sebuleni, macho yake yakikodoa barua ile kana kwamba ingetoweka ikiacha moshi. Saa zilisogea, lakini usingizi haukuja. Kila alipofumba macho, aliona uso wa kaka yake Musa, tabasamu lake la upole, macho yake yenye matumaini, na mwili wake ulioondoka ghafla kwenye ajali ile ya kutisha. Asubuhi ilipokaribia, Mariam alikumbuka siku ya mazishi kana kwamba yalitokea jana. Alikuwa amesimama kando ya jeneza, macho yake hayakuamini. Musa alionekana kana kwamba amelala, lakini jeraha la upande wa kichwa lilikuwa ushahidi wa mwisho wa kifo chake. Watu walilia, maneno ya rambirambi yalirudiwa, lakini ndani ya moyo wake Mariam hakuwahi kusadikishwa. Polisi walifunga faili haraka mno, wakisema gari liliteleza kwenye mvua. Dereva alikuwa rafiki yao wa karibu, Kasim. Mariam alikumbuka maneno yake alipokuja nyumbani baada ya mazishi. "Mariam, dada yangu, nilijaribu kumwokoa Musa, nilishindwa. Samahani sana." Sauti yake ilionekana ya kweli, macho yake yakijaa machozi. Wakati ule Mariam hakuwa na sababu ya kumshuku. Lakini sasa baada ya barua hii, moyo wake ulianza kujawa na giza la shaka. Kazi ya siku hiyo. Baada ya usiku wa hofu, aliamua kwenda kazini kama kawaida, akijifanya kuwa sawa. Alivaa haraka, akachukua begi lake na kuondoka.
Kwenye basi alihisi macho ya watu yakimtazama kila aliposhika barua mfukoni mwa begi. Aliiweka salama, lakini hofu ilizidi. Ofisini, rafiki yake Asha alimkaribia. Mariam, umekuwaje? Unavyoonekana leo ni kama hukulala. Ni kweli usingizi haukuja, Mariam alijibu akijitabasamu kwa nguvu. Asha alimshika mkono. Kuna kitu kinakusumbua? Ni kuhusu familia au kuhusu Musa tena? Mariam alinyamaza. Hakutaka mtu yeyote aijue siri ya barua ile. Ni mawazo tu, alisema kwa upole. Sitaki kurudi nyuma tena. Najaribu kuendelea na maisha. Lakini akilini mwake sauti ya Musa ilirudia, kifo changu hakikuwa ajali. Kuna mtu alihusika. Usiku wa pili. Baada ya siku ndefu kazini, Mariam alirudi nyumbani akiwa amechoka, lakini hakuweza kuondoa mawazo kichwani mwake. Alikaa kitandani akitazama dari. Woga na shaka vilipambana ndani yake. Mara ghafla, upepo mkali ulivuma dirishani ukipiga pazia. Mariam aliruka kitandani. Aliposogea, aliona kitu kikining'inia kwenye mpini wa dirisha, karatasi ndogo iliyoandikwa kwa mwandiko ule ule. Alifungua kwa haraka, moyo ukimdunda. Dada yangu, barua ya kwanza haikuwa ndoto. Nitakutumia nyingine. Usihofu. Ukweli unakuja. Musa. Mariam alishika karatasi kwa nguvu kana kwamba akihofia itapotea. Machozi yakamtiririka mashavuni. Hakujua kama achanganyikiwe, aogope au afurahi kwamba roho ya kaka yake bado ipo karibu. Lakini ndani ya nafsi yake alijua kitu kimoja, maisha yake hayangekuwa yale yale tena. Wiki moja ilipita bila tukio lolote jipya. Lakini kwa Mariam, kila usiku ulikuwa mzito, wenye hofu na matarajio. Alilala na barua ya kwanza na ya pili mezani karibu na kitanda, akizitazama mara kwa mara kana kwamba zingemjibu maswali yake. Kila sauti usiku ilikuwa kama onyo. Kila giza lilimkumbusha kuwa kitu kilikuwa kinamfuatilia. Barua inayofuata. Ilikuwa usiku wa Jumamosi. Mariam alitoka kazini mapema na kuamua kusafisha nyumba ili kuondoa mawazo. Alipokuwa akifuta vumbi mezani, alihisi baridi kali ikapita ndani ya chumba. Kabla hata hajageuka, mlango ulipiga tok-tok kwa mpigo wa taratibu. Moyo wake ukadunda kwa kasi. Alienda polepole akafungua mlango. Tena hakukuwa na mtu. Lakini chini ya mlango, bahasha nyekundu iliteleza. Mariam alipiga hatua mbili nyuma akitetemeka. Baada ya sekunde chache akainama na kuichukua. Aliifungua kwa haraka. Ndani yake kulikuwa na karatasi iliyochanika upande, lakini maandishi yake yalikuwa wazi. Mariam, ukweli uko karibu. Rafiki ulioamini ndiye adui yako. Angalia picha ya familia hii utamwona. Usidharau dalili ndogo. Musa. Picha ya familia. Mariam aliketi chini, barua ikining'inia mikononi. Maneno haya yalimgonga kama radi, rafiki ulioamini ndiye adui yako. Ni nani? Alienda kwenye chumba chake cha kulala, akafungua sanduku la zamani lililokuwa chini ya kitanda. Ndani yake kulikuwa na albamu za picha za familia. Alizitoa, akaketi kitandani na kuanza kuzichambua moja baada ya nyingine. Kila sura ilileta kumbukumbu, wakati wa kuzaliwa, sherehe za sikukuu, safari za familia. Aliona sura ya wazazi wao, majirani, marafiki wa karibu. Kila mtu aliyeonekana hapo alikuwa sehemu ya maisha yao. Lakini aliposogea kwenye picha ya harusi ya jirani yao, macho yake yakasimama. Musa alisimama akitabasamu, pembeni yake akamkumbatia rafiki yake mkubwa, Kasim. Ndiyo huyo huyo aliyekuwa dereva wa gari lililopata ajali. Yeye ndiye aliyetoa ushahidi kwa polisi. Yeye ndiye aliyekuwa akilia zaidi siku ya mazishi. Moyo wa Mariam ulipiga kwa kasi. Je, inawezekana? He, aliwaza. Lakini mara moja alijaribu kujifariji, Kasim hawezi, tulimwamini. Musa alimpenda kama ndugu. Lakini maneno ya barua hayakumwacha.
Rafiki ulioamini ndiye adui yako. Wasiwasi mpya. Usiku huo, Mariam alilala akiwa na albamu mezani. Alishindwa kulala, kila akifumba macho aliona uso wa Kasim. Kila kumbukumbu ya urafiki wao iligeuka kivuli cha shaka. Na usiku wa manane, aliposikia mlango wa nyuma ukigongwa mara tatu, moyo wake ulijua jambo moja: barua hazitaisha. Siri ilikuwa inaanza kufunuliwa.